Bana, yes, hii ni Bongo 24 mzee wangu, niko na Jabu Lant, mzee wangu, mzee ndo anamuasha mapozi yote ya Harmonize Konde Boy, picha zinatoka hapa ni mikono yake. Eh, bwana ni aje?
Kama kawa.
Unyama.
Unyama mwanangu.
Fresh.
Fresh. Inakwaje?
Mzee wangu, kwanza nikupongeze pia na heri ya Christmas pia, na ndo usiku wa Harmonize na ndo usiku ambao pia natumai mikono yako itafanya kazi za kumpiga picha nyingi sana, au sio?
Na mwaka mpya. Yeah, and of course na tushaanza toka juzi jana, si mnaona picha zote, video zote ambazo zina uploadiwa. Yeah, I'm doing myself, yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwenye kazi ambazo anazifanya Harmonize Mjeshi mpaka usiku wa leo ambao ameamua kuuandaa, umeona ni kitu gani ambacho alikuwa anajaribu kukifanya ili kiwe tofauti na show ambazo anazifanya wasanii wengine?
Utofauti upo mwingi kwanza kama unavyoona eh. Humu ndani hamna mtu yote anaingia bure. Au sio bwana, hamna mtu anaingia bure. Tiketi ya chini ni 50,000, 100,000 na kuendelea. Huo nao ni utofauti kabisa. Tofauti na show ambazo zote ambazo sisi tunafanya na wengine wanafanya. Show zote watu tunafanya 10,000, 20,000, tushafanya hizo nyingi. Na umeona area yenyewe pia ni Masaki. Kwa hiyo kila kitu ukiingia ndani au tumeposti clip sasa hivi Konde Gang, unaona kabisa ni classic. Yani kila kitu ni classic. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa bro. Yeah. Hata the way yeye alivyojiandaa, kajiandaa kiutofauti pia na show zake zote ambazo akafanya. Yeah.
Tumeambiwa leo kuna surprise. Kila yoyote ambaye tunamjua katika industry, katika game ya mziki, leo tutamuona kwenye hizo surprise.
Yeah.
Pengine sasa tukashangaa bana boy yupo hapa.
Ah, you never know. Ngoja tuone kitakachotokea, mimi na wewe hatujui. Ushaambiwa ni surprise, kwa hiyo haihitajiki kuiongea hata kama nitakuwa ninaifahamu. Kwa hiyo tusubiri, stay tuned. Show bado watu ndo wanaingia kama hivi unavyoona. Maandalizi ni makubwa sana na mapokezi yake ni makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza watu kwa kupokea jambo letu. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awajalie pia na wafungulie katika harakati zao za mambo yao. Kwa hiyo tusubiri muda ufike, muda wa performance utakuja kuona surprise ambayo Amo aliizungumzia. Yeah.
Kwenye masuala ya mapozi yale ya Harmonize ambayo wanampiga, ni aina gani ambayo yeye anaikubali sana yani, kwa sababu tunaona Harmonize mmoja kati ya wasanii ambao tofauti ujue, yani picha ambazo anaziweka kwenye page unasema Harmonize hapa kama amekuwa mwanamitindo hivi afu kumbe msanii, au ni wewe unahusika kwenye selected ya zile picha?
Yeah. Kama kazi yangu sometimes ninahusika pia kuweza kuona mimi kazi yangu kubwa ni kufanya yeye tufanye kazi nzuri, kazi iliyonyooka. Sawa. Kwa hiyo nikiona kitu kiko tofauti nitamwambia bwana hivi, bwana hivi, bwana hivi. Kwa hiyo yeye ndo atasema bwana nataka nimeona kitu hichi hapa na idea hii, tufanye hichi, tufanye hichi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa ninatoa ushauri pale ninapoona kwamba hii kazi iko sawa, hichi kiko sawa, iko vipi, ni tufanye kazi nzuri. Yeah. Iwe picha, iwe video, chochote ambacho kinahitajika kupostiwa na kiwe public kwa watu wengi. Yeah.
Uliwahi fanya kazi na watu wengi, tumalizie na hili kwamba Harmonize ni msanii wa aina gani tukija katika swala la kazi, kwenye seriousness na kazi yake?
Harmonize ni msanii wa tofauti sana bro. Harmonize ndio maana akajiita jeshi. Ana deserve kujiita jeshi kwa sababu kila mtu anajua historia yake. Mpaka hapa alipofika mzee sio rahisi eh? Tunajua game la Bongo, tunajua maisha yetu ya Bongo. Kwa mpaka mtu kufika hapa leo hii anafanya mambo yake hivi mzee sio swala dogo. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema ni msanii wa tofauti au binadamu wa tofauti sana. Ni mwanadamu mwenye moyo mgumu sana. Yeah, kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na appreciate sana. Yeah.
Bana, big time IG, tuendelee kufanya kazi na uendelee, Mungu akubariki kumwasha makono, tuendelee kuona akiwa amependeza.
Thank you man. Yeah. Sijali. Mtazidi kuona picha kali kila siku tunavyozidi kwenda, tunazidi ku upgrade na kuenda sawa na wakati, au sio bwana? Hii ni 2022, si ndio? Tunaingia 2023 hapo tu kama tuna wiki sasa hivi, si ndio? Okay, kwa hiyo msubiri tu na imani mtapata vitu vizuri zaidi na zaidi. Yeah.
Shukrani sana maisha.
Nawashukuru sana wana. Bless up.
Bana, hii ni Bongo 24, mraito mama and ciao. Till next time. Bye.